Jina naitwa Elizabeth Ngoi.
Ndio.
Mimi ni mtoto, ni mama mwenye watoto wawili na kijana wangu huyu anaitwa Johnson.
Ndio.
Kijana huyu wiki iliyopita siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu aliamka amechorwa ubavu wake wa kushoto.
Amechorwa.
Ehe.
Amechorwaje?
Amechorwa alama ambazo mimi mwenyewe sikuzielewa. Ukisimama hivi unaona 69, 66, ukisimama kwa ubavu mwingine unaweza ukaona 99. Huyu ni mwanafunzi. Siku ameenda shule kuwepo kuna kipindi cha dini, ikabidi amuoneshe mwalimu wa dini hizi alama. Mwalimu wa dini akamwambia hii si alama ya kawaida, inabidi ukamuite mzazi wako aje shule. Mimi kweli nikaenda shuleni. Kufika shuleni nikaonana na mwalimu wake wa darasa pia. Akaniambia hizi alama sio za kawaida. Moja moja.
Alama ndio zile pale kwenye mwili wa mtoto.
Ehe. Ndizo mtumishi.
Ameamka nazo.
Ameamka nazo, ambapo siku ya Jumapili nilimwogesha mimi mwenyewe hakuwa na alama yoyote. Na hizo alama pia zilikuwa zinamletea maumivu.
Eh. Aha.
Siku ya Jumatatu nikaja hapa kuandikisha, nikachukua maji na mafuta.
Eh. Ndio.
Baada ya kuchukua maji na mafuta, kwa kweli ushukuriwe na Mungu azidi kukuweka.
Eh.
Nikampaka mtoto. Baada ya kumpaka akawa anatoka na magamba, ambapo ndo ni sasa hivi kupo hivi.
Magamba kama alichomwa. Magamba yakatoka.
Baada ya kumpaka mafuta na kumpa maji kunywa.
The woman was testifying about her son, the first son, and one day, it was Sunday, he bathed the baby.
Kwa hiyo kwa upande upande. Okay. Endelea.
And after bathing the baby, the next day the baby woke up with the mark. It was written 99. You have been seen in the screen, the picture of the mark. And the woman have been told to, being called by the class teacher. After attending the class teacher, they see the mark. And the class teacher advising her to come to see the man of God here in the church. And as he came to the church, he took the anointing oil. And after using the anointing oil, he encountered with God and the mark has disappeared. Now we have seen the stretch of the mark, it has disappeared. Glory to Jesus. He came to return the glory.
Amen. Pokea neema. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.